Jamani, kumekucha, kumekucha, mboga za majani, matembele. We Mama Agnes, wewe. Matembele huku. Mama Agnes. Sijui kaenda wapi. Matembele kisamvu, matembele kisamvu. Mchicha tembele, furu mzigo, furu mzigo, sina hasara, mkulima mimi mwenyewe. Jamani, kumekucha, mchicha tembele.
Yeah, thank you for correspondence. You should work according to the nice of the money wine.
Unaweza ukatumia kidogo nini?
Ah, mimi tokea asubuhi nishakunywa hizi.
Bangwe.
Oi, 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 oi.
Mwanangu huyo.
Ni aje? Ah, wewe siwezi kukupa wewe.
Sasa mbona kuna wanafunzi wanakuja tena
Anakuja kukaza kichwa huyu.
Kukaza kichwa?
Yaani huyu
amekuja na spana.
Njoo mwanangu, njoo ukae hapa. Nikupe mchongo. Yaani atakiwa akaze kichwa akiingia klasi Yaani mambo yote yanakaa vizuri yani.
Thank you for working
Anakupoteza sana babako.
Ona huyo naye.
Wewe tulia wewe. Wewe una mtoto wewe unapiga kelele una mtoto? Una mtoto wewe? Shika buku hilo kwanza utulie.
Mimi nafikia mwisho wa kuacha pombe kabisa.
Wewe unaacha pombe sababu
kulewa na watoto wetu kilabuni.
Wewe
wanaacha kusoma, wanakuja kulewa.
Huyu mwanamume huyu.
Mwanamume gani? Mwanamume ndio anamfundisha
Nanube. Huyu ndani.
Kaza kichwa mwanangu. Mimi nataka kuingia klasi pale. Yaani wanafunzi wakuelewe kwamba kuna mwanamume pale.
Mzee Kimeza mwanao mpaka sigara avuta.
Anavuta mwanangu huyu akaze kichwa.
Unakunywa pombe tu.
Mambo yaende hapo.
Yaani shule, yaani kishule kwa nataka nikawasumbue watoto.
Yaani ndo nataka mimi babako.
Weka akili iwe sawa sawa.
Sasa wewe sasa ukienda kwa mwalimu baada ya kuandika A andika O.
Mimi sitaji mambo mengi. Nigee basi hela hapo mseka shule.
Leo mwanangu mimi mazingira sio mazuri leo. Yaani sina kitu leo mwanangu.
Unamuita mtoto kilabuni. Unamwambia mazingira sio mazuri, hela hauna.
Mimi nyumbani tutaonana nyumbani.
Yaani huyu ndo umesikia?
Pombe yangu mimi niachie hapa
ndo mambo yake alikuwa meusi.
Chukua
Sema fresh baba.
Kaja kuniwekea ulinzi mwanangu huyo.
Ulinzi nini tena?
nini Shida nini?
Nakumbuka jana kwanza mkongo hujamlipa. Unajua hiyo?
Wangu nisogeze pembeni maana ugomvi wa walevi bwana wewe.
Sawa. Umesikia?
Wewe na wewe unapenda pombe.
Hela ipo wewe unakula
kwanza.
Nipe langu.
Hela ipo.
Ah, uliyekula wewe ndolewa wewe.
Nalewa.
Wewe unashikaje hivyo?
Wanzuki.
Leo tena umeagiza pombe mpaka mida hii bado hujalipa. Nipe langu.
Wewe kwani pombe imeisha?
Kama huna hela usije kilabuni.
Pombe si Wewe pombe si ndio?
Nipe langu.
Msipigane.
Wewe tulia wewe. Tulia. Wewe tulia. Wewe tulia. Wewe tulia. Wewe tulia.
Tumekuja kulewa.
Ndio hapo sasa. Ndio hapo sasa. Wewe ndio langu.
Tumekuja kulewa.
Haya sasa.
Haya, hamna shida. Jamani, mchicha tembele, furu mzigo.
Mke wangu.
2,000? 2,000 ya nini?
Daiwa huko klabuni naomba 2,000.
Sasa 2,000 ukichukua watoto watakula nini wakati
Hela si hapa mimi naomba lete hela.
Lakini wewe jamani pangu mbona unakuwa lakini wewe hivi maisha yako mpaka lini wewe? Kila siku wewe kuninyang'anya hela tu maisha.
Wewe mimi nadaiwa huko naenda kulipa wewe.
Hivi mpaka lini lakini wewe? Nishachoka, mboga zangu zenyewe umeshazimwaga hapa. Sijui wanangu watakula nini leo na hela yote umeshabeba. Jamani, mimi nishachoka na maisha haya.
Watu wa HIV.
Sijui.
Yaani unakuja shuleni saa 3. Shuleni ya babako hii. Ha? Umetoka wapi sasa hivi? Mpaka unachelewa kwenye kipindi changu mimi unakuja sasa hivi saa 3 na unakuja shuleni. Alafu kwa nini unanuka bangi? Eh? Kwa nini unanuka bangi wewe? Unanuka pombe, unanuka bangi. Umetoka wapi sasa hivi? Ngoja. Pombe vizuri eh? Mwanafunzi unakuja na kondomu shuleni? Wewe, hebu kamata chini. Kamata chini nimekwambia. Kamata chini. Kamata chini, kamata chini. Unakuja na chini. Kamata chini nimekwambia. Unakuja wewe shuleni unakuja na kondomu, eh? Shule ya babako hii. Hivi kwa nini muone mamako huruma? Kile yako inasema. Na wewe. Ala. Kamata chini. Eh? Kwa nini uone huruma pesa na wazazi wako wewe? Eh? Wewe mamako anauza mboga mboga ili akusomeshe wewe. Anatoa school fees hapa shuleni. Anakununua hizi counter book. Zina gharama hizo ujue wewe. Kwa nini uone huruma na pesa mamako? Eh? Alafu unakuja unanuka bangi. Unakuja condom shuleni. Eh? Unakuja na condom shuleni eh? Twende ofisini. Nifuate ofisini, nyanyuka. Ongoza. Twende ofisini. Utanieleza vizuri. Eh? Utaenda kunielezea. Na mamako lazima aje nimwelezee kila kitu hapa. Twende ofisini.
Sasa naenda.
Shuka. Ah, twende. Ha, too much. Yaani wewe lazima nikupe suspension uende nyumbani kwanza ukajifunze. Twende.
Vipi, mbona umepoa poa?
Nimeleta barua.
Kutoka wapi?
Si shule?
Ushaharibu tena wa makusudi. Hivi wewe mtoto upoje lakini? Yaani barua ikufika hapa umeshaharibu, mavazi yako tu yanaonekana. Hebu ona, baadaye ya mkando umeweka nyuzi wa makusudi. Haya, umepewa barua, kwani usimpelekee mjinga mwenzio huko?
Sasa mimi cha pombe mimi nampata wapi?
Ujue pa kumpata huyo mjinga mwenzio? Kwa nini mambo mengine unasema ndio faza? Mimi unanidharau kila ninachokuambia.
Ah, wewe unajua shule bana, mimi nimeshamaliza bana. Wewe kila siku maneno ni mengi. Alafu mama, acha nikwambie kitu kimoja. Pale shule kuna madam kananifuatilia sana. Sasa mimi nakupa taarifa kabisa. Ipo siku nitakuja nje nikabaki.
We baka, na je anayo itakubaka vile vile. Mshenzi wewe. Kesho nikijisikia vizuri nitaenda.
Nimekuitia hapa kwa jambo hili
Moja.
Kwa ajili ya huyu kijana wako. Huyu kijana wako Maksudi ana tabia chafu sana hapa shuleni. Kwanza shule anakuja muda ambao anataka yeye. Jana kaja shule saa 3. Lakini isitoshe amekuja na vitu ambavyo ni vya ajabu sana. Muone hivi vitu hapa mama. Muone hivi. Hii ni kinga. Amekuja nao kijana wako. Na hii ni bangi. Sasa kama anakuja na vitu vya design hii, anawafundisha nini wenzake? Anakuja shule hajachomekea, anavuta bangi, anakuja shule ananuka pombe, yani ni ana utovu wa nidhamu wa hali ya juu. Ina maana mama, imefika kiasi umeshindwa kumfundisha mtoto wako jinsi ya kuishi? Umeshindwa kumtengenezea maisha bora ya baadaye?
Hapana mwalimu, sijashindwa. Isipokuwa tu ni mtoto mwenyewe hanielewi. Yaani mwalimu naongea naongea, yani mpaka nafikia stage najiuliza hivi mimi ni mama wa aina gani? Lakini mtoto hakuelewi hata kidogo.
Kwanza piga magoti.
Maza, mimi naona huyo madamu ananitaka. Kwani hapa shuleni ni wanafunzi wangapi wana makosa? Lakini kila siku sababu ni mimi tu, sababu ni mimi tu. Kwa nini mimi?
Umeona? Umeona? Yaani mfano mzuri unamwona mwenyewe.
Namuona mwalimu.
Unamwona?
Namuona mwalimu.
Mwanafunzi mwenye heshima hawezi kusema hivi. Unamwona?
Ina maana wewe shule nzima hii akutake wewe tu. Kuna wanafunzi wangapi hapa? Kwa nini wao hajawataka? Kwa makusudi mwanangu. Hivi utaacha lini wewe tabia hizo? Mtoto akiunyea mkono, huwezi ukaukata ukautupa. Nilikuwa naomba mwalimu nisaidie ili mwanangu abaki shuleni.
Baba.
Wala baba mwanangu, jambo.
Jambo.
Unaosha vyombo? Mama yako yuko wapi?
Ametoka.
Sawa.
Wewe.
Naam.
Umetoka?
Nenda mtaani kidogo kuhangaika hangaika kidogo katika kazi. Unajua hali
Mbona hujaniaga?
Haukuwepo ndani lakini mke wangu. Nilikuangalia haupo.
Yaani hata simu umeshindwa kunipigia kwamba unataka kutoka.
Simu si unajua ilizima chaji mke wangu, iko chaji sasa hivi.
Sasha.
Abe.
Nisikilize mwanangu. Nenda kachukue daftari ujisomee, umesikia vizuri? Aya, nenda.
Sawa.
Aya. Wewe. Naomba uoshe hivi vyombo.
Mke wangu, you have to be serious mke wangu. Yaani mtoto mdogo aende ndani, mimi babake nioshe vyombo nje hapa hadharani, watu wanapita hapa mke wangu. Why? Mbona unifanyia hivi mke wangu?
Nimeshamaliza. Naomba uoshe hivi vyombo na ukimaliza uende jikoni ukapike. Nimeshamaliza.
Na chakula. Mke wangu.
Nimeshamaliza.
Rosalia. Rosalia.
Abe mama.
Nilete maji hapa ninywe, nimechoka. Nimechoka kweli kweli. Kidogo roho imepoa kidogo.
Pole mama.
Hebu zihesabu hizo hela chap chap. Maana unaona mboga si zimebaki mafungu mawili afu muda bado.
Leo umeuza?
Nimejitahidi na kutembea. He. Sasa nataka hapo nikaongezee angalau sasa hivi si saa 4. Nataka nisukume sukume mpaka kwenye saa 7 hivi. Najua nitawapata tu wachelewaji. Shilingi ngapi hizo?
13,950.
Hapo sijui tuchukue mafungu 7 eh.
Lakini mama leo tule samaki.
Mke wangu.
Mume wangu.
Habari za hapa?
Salama mume wangu. Karibu ukae.
Kuna sehemu nataka niende mara moja hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba 5,000 hapo.
5,000? 5,000 yenyewe ndio hela ya mtaji. Alafu naona unaitaka hiyo 5,000. Haya, mboga nitanunulia nini ukichukua hiyo 5,000?
Hiyo hela nyingi hiyo. Nimesikia kabisa unahesabu hapa 13,950, nipe 5,000 tu hapo.
Hata kama zikiwa shilingi 20,000 hapa nyumbani wanakula nini? Na hali ya kuwa kula tunategemea humu humu. Kwa makusudi shule humu humu. Naona itaka hiyo hiyo. Alafu isitoshe asubuhi umechukua hela.
Mimi naona kama bwana. Hebu baki na hiyo 200 hapo itakusaidia.
Jamani. Lakini mbona hivyo uko hivyo wewe? Mwanaume muuaji wewe. Hivi ukoje wewe lakini wewe mwanaume? Yaani ni heri ya kuolewa na nguruwe kuliko mwanaume kama wewe.
Mama basi.
Ini ana kera bwana.
Mimi naamini siku moja atakuja kubadilika.
Abadilike nini ishalaniwa? Kila siku yeye ni wa kunichukulia pesa tu, kula niwalishe mimi, nyumba nimejenga mimi. Ye kazi yake pombe tu. Hivi maisha hapa lini mwanangu wewe unafikiria?
Mama msamehe, atabadilika tu. Kwa leo tutakula hata miogo.
Haya, 200 hapa tumeachiwa. Hii 200 tutanunua nini hii 200? Kitunguu na pilipili 2.
Hivi ule mwimbo kweli mlijisomea nyumbani kweli?
Nimeimba.
Mpaka mama anapiga kelele anasema wewe tunataka kulala na maana hatulali kwa ajili ya nyimbo zako.
Wewe jicho kulalala.
Sijasoma hata.
Lilijua.
Basi tupitie tena kabla tujaingia darasani. Imarisha uwezo wa mtoto wa kike. Tokomeza mimba na ndoa za utotoni. Inauma sana. Inauma sana. Tokomeza ndoa za utotoni na pia ukeketaji watoto wa kike wasizurike na magonjwa ambukizi, wasizurike na magonjwa ambukizi. Imarisha, imarisha uwezo wa mtoto wa kike, tokomeza mimba na ndoa za utotoni. Inauma sana. Inauma sana.
Kweli mmejisomea. Wimbo umekaa. Ina pale.
Sawa. Tuna topic tumepewa ya kwamba tuifanyie kazi nyumbani.
Yale yale.
Then tukiingia Inasema kunyanyapaa wagonjwa wa virusi vya ukimwi na rushwa.
Haki.
Kweli haki inapotea, na kiukweli ukija kuangalia hata kwa nchi inayumba kwa sababu watu wanaokuwepo juu.
Warembo, mambo vipi?
Salama.
Mko poa?
Mko poa.
Au si? Naona mnajisomea somea nini wenyewe? Au si?
Wewe.
Chukua mchongo.
Wewe. Vipi kuhusu jibu langu?
Unanitaje hivyo?
Naelewa.
Tuelewa mjomba. Tunaelewa vipi?
Makusudi. Afu makusudi. Kwani unakuwa hivyo? Yaani shuleni wewe ni kuzunguka zunguka na kikundi chako. Amjisomei hata siku moja. Wazazi wenu wamewatoa nyumbani wameleta hapa ili mjisomee, mwasaidie wazazi wenu. Lakini hamjisomei. Basi haitoshi. Hamsomi nyinyi.
Mtuache na sisi tusome.
Mkiwakuta wanaojisomea basi na yenyewe ni kuwabuguzi ili wasijisomee. Wenzenu tuna ndoto.
Tuacheni.
Wewe. Sihitaji ngojera zako. Alafu sijaja kwa ajili yako, umesikia? Nisikize wewe demu. Usione kwa sababu tuko mazingira haya ya shule ukajala mimi siwezi nikafanya kitu chochote.
Ndiyo.
Mimi nafanya kitu chochote, sema yoyote. Na siogopi nani wala nani.
Au si?
Ndiyo.
Fresh.
Inawezekana hatujui labda.
Oa. Samezunguo. Tusepeni.
Alafu mlembo hapo.
Tuondokeni.
Vipi kuhusu jibu langu? Jibu.
Hivi wewe babako anahangaika mtaani anakutafutia pesa, kulipia shuleni, karo nini kila uniform. Unakuja unafanya ushenzi.
Sasa wewe baba yangu na
Hapa tunasoma. Mtafute daftari mkasome. Mjue elimu ni nini.
Baba yangu na jibu langu vina.
Hebu nenda bwana wewe.
Sumbua. Mwenyewe ana mbele wala hebu toka mbele.
Watuondoke mzee
Nyewe.
Ah, shemeji. Habari za leo?
Safi za kwako?
Salama, vipi lakini?
Safi. Wapi tena shemeji yangu?
Nataka niingie mara moja kwenye mambo yangu.
Shemeji yangu. Hivi lakini kwa nini hujihurumii shemeji? Hivi unajua tabia unazozifanya shemeji za kumtesa mdogo wangu? Unajua unafanya vibaya? Mdogo wangu kutwa mzima na mabeseni kichwani. Anahangaika kwa ajili ya kula wewe na watoto. Hivi shemeji, unafikiri unafanya vizuri jamani? Fikia hatua muone huruma mdogo wangu. Mwangalie kazeeka kabla.
Wewe huwezi ukaniambia kuhusu starehe zangu mimi. Mimi siwezi nikaacha kulewa pombe mimi. Pombe lazima nilewe. Ala? Yaani wewe uanze kunishauri mimi kuhusu pombe?
Haya, sasa shemeji, hebu ngoja nikwambie kitu. Kwa nini umekataa kumsomesha mtoto wa kike? Unakwenda kumsomesha mtoto wa kiume. Mambo alionayo mtoto wa kiume yule shuleni yanatisha.
Mimi siwezi nikamsomesha mtoto wa kike mimi.
Msomesha mtoto wa kiume wa kusudi unamjua pale nyumbani wewe. Mtoto wa kike mimi anisaidie nini wewe?
Yaani kwa kweli, yaani shemeji nakuhurumia.
Ala.
Laiti ungelikuwa unajua, ungemsomesha mtoto wa kike. Sasa hivi watoto wa kike ndio wenye faida kwenye miji.
Wanafanya nini?
Ah, wewe angalia hata bungeni. Sasa hivi wabunge wengi ni wanawake. Na ni kwa sababu tunajitambua.
Wewe umetoka nyumbani asubuhi, umefanya nini nyumbani? Unapita pita na mkoba wako hapo, umefanya nini nyumbani?
Ndiyo, wewe unaweza ukaona kila siku napita na hili mkoba, lakini kumbe nina kazi yangu.
Ndio. Kazi yako wapi kila nyumbani pale hamna. Tena sikiliza, achana na mimi. Unaniambia vitu vya maana, usiniambie vitu vifupi kama wewe hivyo. Niambie vitu vya maana kabisa. Sio unaniambia vitu vya ovyo ovyo hivyo.
Umeshaandika.
Ala.
Sikiliza wewe demu. Yaani unajiona sasa hivi mjanja, si ndio? Yaani mimi nakamata na nondo kwenye mtihani, afu unanicheka, tena unafurahi Kwa unataka mimi bwana wako makubwa nikute, si ndio?
sana.
Sasa sikiliza. Si jibu langu hautaki kunipa. Umekataa kabisa kutoa jibu langu. Sasa dawa yako iko jikoni inachemka.
Tena mimi ndo natia kuni.
Sikiliza wewe, nisikilize. Sikuogopi. Yaani sikuogopi kwa lolote wala kwa chochote. Sijui umenielewa? Sikuogopi. Wewe ni kijana mjinga na usiojielewa. Umuone hata huruma mama yako mzazi.
Toba.
Ndio.
Sawa. Wewe unatamba? Wewe unavimba? Tutaonana. Ila tutaonana.
Sasa unamwachaje hivi hivi?
Wewe tuondoke. Dawa yake iko jikoni huyo.
Wedo. Pesa.
Mke wangu, pesa gani tena? Pesa si nimekuachia nyumbani asubuhi.
Umeondoka nyumbani na kuambia kabisa mimi leo nina shughuli ya shogangu, natakiwa kwenda kumtunza. Haya, mpaka sasa hivi usiku hujarudi nyumbani. Natoa wapi pesa ya kwenda kumtunza shogangu? Nataka pesa babu. Chap kwa haraka.
Taratibu basi mke wangu, nisikilize kwanza basi.
Nisikize nikwambie kitu. Hivi unaona mimi na wewe tunaendana? Yaani katika wanaume na wewe unaweza ukatoka kwamba mimi ni mwanaume. Sasa si umeshindwa kunipa pesa, naenda kwa wanaume wanaojua kutunza, wanaojua kutoa pesa. Umeelewa vizuri? Kwanza bosi wako yuko wapi?
Sasa bosi wangu anakujaje hapa mke wangu?
Anaweza akanipa hela. Sasa mimi naondoka, tutakutana jioni.
Ni kweli nampenda sana mke wangu, lakini ananitesa sana. Naomba Mungu anisaidie. Aya siku moja yaishe Mwenyezi Mungu, ili na mimi angalau nipate furaha katika moyo wangu, kwa sababu mke wangu ananitesa sana.
Nyinyi mnajifanya magengo hapa shuleni, si ndio? Naongea na nyinyi afu angalia cheki mlivyovaa hivi jamani, hivi hivi hivi. He, wewe hivi hivi hivi. Manywele haya mjanyoa hivi hivi. Na wewe mapete sasa huku pamekuwa kanisani hapa tunafungisha watu ndoa. Peni unachomeka kichwani. Yaani wanafunzi wako humu ndani jamani. Hey! Vaa vizuri hii nguo, chomekea vizuri, unashindwa kuchomekea vizuri. Madam. Kama vipi wanafunzi?
Yaani muone ile kundi hili mwalimu. Hili kundi.
Changamka, unakuwa kama unaniliu bwana, mtoto wa kiume unachomekeaje chomekeaje hivyo? Nywele hamjanyoa hivi hivi hivi.
Kiongozi, kiongozi hivyo. Funga na kifungo hicho cha juu. Kwa huko kwenye kola huko, funga vizuri. Sio kufunga vizuri. La. Huo mkanda unashindwa kupitisha vizuri hapo. Usiniambie mimi nini unataka kunikisi au? Unataka ufanyaje? Nakuuliza unataka kunipiga?
Kitabu kipya.
Eh? Sasa kitu kimoja nachotaka kuongea na nyinyi. Kwanza nyinyi sifa zenu hapa shuleni hapa. Mna sifa mbovu sana nyinyi wanafunzi. Hususa wewe. Wewe ndio unajikutaka kishankupe sana. Funga kwanza hivi vifungo hivi, funga mpaka juu huko. Sio kufunga vizuri. Mimi sio babako wewe unaniletea mimi kunidekea dekea hapo. Unanidekea dekea unanijua mimi wewe. Na wewe nilikwambia hicho kifungo ufanyaje? Unapotaka kuongea na mimi mwe mmekaa smart, sio mnakaa kaa ovyo ovyo lafu lafu. Sijui tunaelewana? Yaani nyinyi tabia zenu hapa shuleni mna CV chafu sana nyinyi wanafunzi. Wizi nyinyi. Kelele darasani nyinyi. Sijui nini nyinyi. Eh? Matokeo mabovu nyinyi. Ha! Basi hata kidogo mjitahidi mwe mna CV hata nzuri kidogo basi mwe mnajitahidi. Alafu nilisahau na kitu kimoja. Bangi pia nyinyi. Sifa zenu za bangi mbovu sana nyinyi. Alafu kitu kingine, acha kunyosha nyosha wenzio vidole wakati ugundua ukitembea na mwizi na wewe ni mwizi. Shetani wewe. Alafu kitu kingine, wewe kweli unamlazimisha huyu mahusiano?
Hamna, labda wenyewe ndo wananitaka.
Wewe una nyota gani wewe ya hivyo ukisema wewe ni nyota upite mbele na utapita mbele wewe? Eh? Wakutaki umekuwa nani wewe? Nakuuliza tena, unamlazimisha huyu mahusiano?
Hamna.
Narudia tena, unamlazimisha huyu mahusiano?
Hamna.
Sasa utaongea ukweli. Sasa si hamna. Unajua ukweli madam. Kwanza nishughulike nao. Pita hivi. Wewe unachangamka unapita hivi, pita pita hivi. Wewe nawe pita hivi. Pita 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 pita. Bend down. Unataka tupigane? Halo, kaa vizuri. Halo. Jua. Eti. Pita na mwingine hapa. Pita hapa na mwingine, na wewe pita hapa. Pita hapa. Pita kuja huko. Pita. Begi hapa.
Si uende upinde bedi, pende nani?
Sema begi ukikata hiki kiuno hiki. Hivi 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 wanafunzi tunafundisha hivi shenzi.
Ngua ni mpapanya.
Una nilio. Pita hivi. Njoo hapa. Pita hapa.
Nenda. Mwalimu, mwalimu.
Mwalimu kafanyaje?
Nasema ukweli mwalimu. Mwalimu mimi nasema ukweli.
Ongea na kusikiliza. Haya, zungumza.
Huyu anamtaka madam, anamtaka.
Madam, ya kweli hayo?
Mimi ndo nasikia hapo sasa hivi.
Amna, na wengine tena na wengine. Jana huyo amebaka mbuzi jana. Jana amebaka mbuzi sita. Jana amebaka mbuzi, hamna, jana amebaka mbuzi huyu.
Mtoto mdogo. Endelea, endelea kuongea, endelea kuongea, Wewe, yaani unazidi kuongeza makosa juu ya makosa. Halo, hebu endelea, endelea, nakusikia. Ongea, nakusikia.
Sasa ulibaka mbuzi. Nani? Mwalimu, mwalimu, na lingine mwalimu, mwalimu. Huyu anamtaka huyu kima, anampenda. Anamtaka.
Halo, yanayosema hayo ni ya kweli?
Ndio mwalimu.
Mwalimu, ni kweli anachokisema. Amekuwa akimsumbua kila siku ya Mungu tunapokuja shuleni. Muda mwingine tunaweza tukawa tumekaa tunajisomea, Anafika, anaweza kumwambia mimi nakutaka nipe jibu langu. Usipofanya hivyo nitakufanyia kitu kibaya ambacho hujawahi kukiona kwenye maisha yako. Kila siku anamtishia.
Kwa wewe unatishia maisha. Wewe umekuwa Boko Haram wewe kututishia sisi maisha. Wewe rudi huku. Wewe usijitie mwehu wewe. Wewe nakuchezesha stiki ambazo hazina rangi wewe, kila za kila idadi. Wewe anayosema wewe ni ya kweli? Changamka bwana.
Ticha ananiangalia vibaya.
Kaa huku. Nakuangalia vibaya nini? Wewe, yao ni ya kweli? Ni ya kweli nakuuliza? Ah, rafiki yako sasa kakuruka. Sasa nachotaka niseme hivi nyinyi wote nyinyi. Nataka nione wazazi wenu hapa.
Uje na mzazi wako.
Nimesema mje na wazazi wenu, sijasema uje na mzazi wako. Mimi mwenyewe na mzazi vile vile. Sisi tumeelewana? Sasa msipokuja na wazazi hapa sitaki kuona mapua yenu haya.
Mwalimu ananiangalia vibaya.
Wewe rudi kule. Vile vibaya kuangalia vibaya ndio nini? Wewe si nyinyi wote si wamoja nyinyi.
Sasa Nei, hao vijana wakikusumbua tena, usisite kuja kutoa taarifa. Uje utuambie, sisi tunajua jinsi gani ya kuwashughulikia.
Madam, na mimi nilikuwa naomba ulize hata wanafunzi wanne.
Kimya. Toka.
Hata ni wanjiani.
Umeona? Kashasha umeketi. Kasha.
Chomolea. Mtoto huyu. Yaani shule hii nataka mpaka niongee na afisa elimu wanihamishe shule. Hamna shule hapa. Kuja kuua watoto wa watu. Changamoto madam.
Mimi naja naambia vizuri. Ah, teacher.
Ambie mjomba.
Ashwari tu.
Fresh. Leo umekuja na mpya gani mwana?
Ah, mimi sina mpya. Alafu mwanangu masuala ya kujifanyisha uko busy na kusoma. Sio unataka uwe nani?
Mi nilitaka niwe mwosha vyoo.
Weka nani lako hiyo.
Je, basi unamjua mazingira yake au ndo unaanza kumuona leo? Mpigo zake hizo hizo abadiliki.
Sasa nisikilizeni. Sijui umeelewa. Mimi nimekuja na michongo. Nimekuja na deal. Lazima tupate pesa. Maana mimi kichwa changu hakijawaka kabisa.
Ndio.
Ah, sio mimi sijavuta.
Sawa sawa.
Sasa mwanangu nimekuja na wazo. Umeona?
Tusomeshe mwanangu.
Wazo lenyewe la kupata pesa.
Issue ipi hiyo? Aise.
Mwambo leo.
Kajua unanipa saa.
Unajua njia yenyewe ni ipi? Bi mkubwa wangu.
Amfanyi.
Afanya nini?
Kwa sababu nikiangalia hii mida sawa, mpaka kuja kufika mida ya pindi kuisha hapa shuleni, bi mkubwa naye ndo masaa yake ya kutoka nini, tembeza ile mimboga boga yake.
Yes. Ah, kazini. Ah, ile mijani.
Sasa mimi nataka nyie mkamteke.
Ah. Au sio?
Sasa unashangaa nini?
Hamna.
Sisi tunaelewana?
Nishakuelewa kila kitu mwanangu.
Kwa sababu mimi ndo naelewa kila kitu. Yule ni bi mkubwa wangu. Ila angalizo.
Lipi tena mwanangu?
Angalizo.
Narudia tena angalizo. Sitaki bi mkubwa wangu hata achubuke.
Mimi nilikuwa na mpango wa kwenda na kisu, afu oh, mnakusudi vipi?
Wewe.
Wasikia? Hiyo ni mazao yetu mjomba, sisi tunachokifuata pale mkwanja basi. Habari za kumzuru si nini, sisi hizo habari hatuna.
Hapo fresh.
Akizingua.
Hamna cha kuzingua, zinguaje sababu mkubwa anaanzaje kuzingua?
Unaona.
Basi mimi siendi na kisu, nitaenda na panga.
Sasa kama tena nani?
Zunde wako bwana.
Sasa kikubwa ndio hivyo. Sijui nimeeleweka.
Fresh mwanangu.
Na sitaki kabisa mizingo kwenye hii issue.
Sasa mzingo gani rafiki yangu?
Unoko pelele sitaki.
Hamna issue kama hiyo. Wewe mwanangu tushamaliza. Hatuwezi kufelisha wala nini. Yaani si wale wachukua mkwanja nini kilo safi.
Yule tunaenda kumpoteza.
Fresh.
Anatuelewa.
Imeisha hiyo mwanangu.
Oh, mwanangu mbona hivyo mwanangu?
Imeisha hiyo.
Chongo tayari babu.
Asa mnakuja kivuvuu, mimi nikajua mapongo mwanangu.
Hebu nipe nistue kwanza.
Fanyeni mpango sasa. Poa, muda wa pesa huo.
Sasa hiyo hapo.
Ah, wewe nayo wapi? Hawa watoto sijui mnawapa hapa.
Dakika Haviwezi.
Sasa unahangaika nini?
Naona kama wazungu.
Naona kama
Nishike babu au napiga.
Unajua wangu mimi mishe zangu. Yaani sinaga longo longo kwenye masuala ya madili. Mwanangu teni? Yaani 10,000. Ila fresh. Leo itakuwa mibogaboga ya mama pale. Itakuwa hajaagiza chochote. Sasa mnajua nini? Chukueni teni ila. Nani 5,000.
Ah, babu.
5.
Sasa 5,000 sisi tunaikata vipi?
Hebu nisikilizeni. Mjua kabisa ile nani? Ile ni pesa zangu hizi. Pesa za bi mkubwa. Kwa ni zangu.
Hata kama sasa shilingi 5,000 rafiki yangu, wewe uchukue 5,000 alafu sisi 5,000 watu wawili tunaikata vipi sasa?
Wewe utajuana na huyo. Wewe utajuana na huyo, mimi yangu nishachukua.
Wewe kwa makusudi njoo hapa. Yaani hata salamu unatupita tu kama vivuli.
Nakusikiliza.
Bila salamu. Aya, mwanangu leo mimi nimekabwa. Leo asubuhi wakati natoka kuuza mboga, nimeweza kuuza mboga pale kwa Mama Amina pale kwenye kile kipolipoli, nikakutana vijana hao wawili. Lakini sio wageni machoni. Lakini sijawahi, yani sina kumbukumbu kama kweli nishawahi kuwaona au sijawahi. Ndo akawa amenikaba, wakanichukulia viela vyote nilivyouza mboga, shilingi 40,000.
Kama ni marafiki zako, naomba utusaidie kwa sababu mama anateseka kwa sababu yetu.
Shingapi?
40,000 mimi nimeibiwa, ambayo ni hela ya mboga, ambayo ni ya matumizi ya hapa nyumbani. Sasa unaenda wapi? Kama mbwa umemwambia toka.
Ndio mwanao.
Ee Mungu nisaidie na kizazi changu.
Mr. Zedi Tony.
Oh.
Naona upo mwanangu.
Wanaambia maarufu kikoti. Kama
Shwari. Ndio, naona umetili na tomato.
yes, nimetulizia.
Unawinda nini?
Nienda wapi mwanangu, leo ushasahau tena. Umesahau kama leo tunaenda mpirani?
Ah, kuangalia mechi.
Sasa kumbe
Okay, vipi Makusudi uliongea naye?
Jamani, nimcheki kwenye simu akaniambia baadaye anakuja, mpaka sasa hivi nimefika hapa simuoni.
Mliona naye bwana kutoka shule?
Nimpigia simu akaniambia baadaye tutakutana hapa ili tuende mpirani, siku sijamuona.
Mwanangu lepe vizuri. Kwa hiyo tunafanyaje?
Ndio namsikilizia hapa wewe akishafika.
Mwanangu. Mwanangu asemu huyu.
Ndio boy.
Mimi namkubali, saluti saluti mia mia. Mbona kama una sura ngumu?
Hivi nyie? Hivi mnanichukulieje?
Mbona sura imekomaa tena?
Hivi mnanioneje? Siku hizi nimeota mbawa, si ndio? Sinauliza, siku hizi nimeota mbawa.
Mimi sina tamba na mikono tu.
Wewe. Hebu nisikilize.
Hatukuelewi mzee ujue.
Nisikilize. Bi mkubwa amehubiri 40,000, alafu mimi namletea bukuteni, si ndio?
Oa mzee, si tulikuletea shilingi ngapi mwana? Oa bi mkubwa, si tulimkuta na shilingi 10,000, hiyo shilingi 40,000 inatoka wapi?
Alafu mama yako alikuwa hana hata hela, yaani alikuwa na 10,000 tu yule mama. Sasa na tumelazimisha.
Alafu wewe ndio ulikuwa na kelele sana, umesikia?
Oa, oa, tulia mwanangu, oa.
Mwanangu vipi kwani mbona kama una nani?
Oa, tulia mjomba, tulia. Sawa, tulia mjomba.
Niachie bwana, mbona kama unazingua?
Afu wewe sikia.
Fresh.
Mwanangu, hizo pigo zako hizo siku nyingine kuja kurudia mwanangu, sisi tukufanya kitu hamna.
Fresh. Nyesi ni wajanja.
Yaani sisi wenyewe tukufanya kitu hamna mjomba, huwezi Ah, ondoka mwanangu.
Fresh. Sasa hivi.
Kwanza anachukuliaje? Kwanza mimi ngoja nimuonyeshe sasa tena.
Huyu jamaa vipi huyu? Hebu
Mtume kitu. Mtume kitu.
chana naye.
Tutaonana.
Yule kashatuzoea, achana naye. Twende tukaangalie mpira tukazingua.
Haya ndo maamuzi yangu. Si mnanisikia? Mmenielewa lakini? Rosalia lazima aolewe.
Mme wangu, mtoto bado mdogo huyu hawezi kuolewa.
Umetisha, umetisha baba.
Bado mdogo nini huyu ananyonya huyu?
Hata kama anyonyi bado mdogo hawezi kuhimili mikiki ya ndoa huyu.
Ha? Mnyonyeshe sasa nione.
Mbona unakuwa hivyo?
Nataka kusoma ili nitimize malengo yangu.
Ala? Unataka kusoma nini? Malengo gani wewe ulionayo wewe? Mwanamke, malengo gani ulionayo?
Nataka kuwa daktari baba.
Daktari gani wewe umtibu nani wewe mwanamke? Wewe ni wako daktari? Wewe.
Mama.
Lakini kwa nini unakuwa na roho ya kinyama hivyo mme wangu? Eh? Kwa nini lakini?
Kwa hiyo mnanibishana.
Ubadiliki tu mme wangu.
Hamna. Wa makusudi ndo mwanaume ninayemjua hapa sio huyu. Huyu tayari nishamtafutia mwanaume, lazima aolewe huyu.
Haolewi.
Haolewi kitu gani? Kwa hiyo mnabishana na mimi hapa. Mimi ndo mwanaume hapa na mwenye maamuzi hapa. Unanisikia? Ala? Hebu kaa vizuri, tulia huko. Ala?
Alafu mama, hayo yote mnataka wenyewe. Yote mpigwe muone wanaume waonekane, oh, wanaume ni wanyanyasaji. Lakini nyinyi ndio mnataka. Sasa akiolewa hiyo, kwani mnaenda kuolewa wote?
Wewe hivyo unaona raha wakati anaofanyiwa dada yako, unaona safi tu wewe katika akili yako. Alafu wewe na makusudi. Akili yenu yani haina akili kabisa. Yaani hamna huruma hata kidogo.
Sasa sikiliza. Mimi ndo mwanaume hapa. Namaliza. Huyu lazima aolewe na mwanaume ashapatikana, nimemaliza. Naondoka. Na ole wenu unisikie kwa mwenyekiti wala kwa mtendaji hapa.
Hata kama ukiwa hujamaliza, lakini nimeshasema haolewi.
Ataolewa tu.
Lione nalo hili. Lakini mama, unashangilia mwenzio kwenda kwenye mateso.
Yaani shida yako wewe mama, sawa?
Lione. Toka hapa bwana.
Unataka huyu mwanao abebe mimba hapa, tu na wajomba ambao wasiokuwa na baba.
Toka hapa.
Haiwezekani.
Mama, nahitaji kusoma.
Nyamaza mwanangu, utasoma mwanangu. Utasoma mwanangu, usijali. Utasoma.
Watoto wangu mimi nafurahi nikiwa naona hivi. Nafurahi sana kwa kweli.
Kweli? Sisi wenyewe tunafurahi tunavyokuona hivyo.
Wanangu naombeni mjitahidi msome. Yaani jitahidini kabisa msome.
Tunajitahidi mama, mbona tunasoma kwa bidii tu.
Mama usijali, mimi nitasoma kwa bidii zangu zote. Hata sitakuangusha.
Najua kule shuleni mna mitihani, hawa wavulana hawa. Najua wanawasumbua sana. Naombeni mjitahidi wanangu msome ili malengo yenu myakamilishe. Na mimi nitafurahi sana. Nikiona msoma kwa bidii nitafurahi sana kwa kweli.
Mama, kijana mwenyewe huyo. Wewe kijana, naomba mara moja uje hapa.
Nakusikiliza.
Kijana, na taarifa zako. Nasikia huwa unawasumbua sana hao mabinti. Sasa nataka nikuulize, wewe kule shuleni ulipelekwa na kazi ya kufuatilia fuatilia wasichana? Kazi ya mapenzi ndio kilichokupeleka kule au ulienda kusoma? Sina kuuliza. Sasa sikiza nikwambie, naomba kuanzia sasa ujirekebishe. Sitaki kufuatilia watoto wangu. Umenielewa? Mama yako anashinda hangaika kutwa mzima, ana mabeseni kichwani, anakuhangaikia wewe, lakini hata uelewi chochote. Kutwa mzima ni kuhangaisha watoto wa kike, kutwa mzima ni kuhangaisha watoto wa kike, hadi na walimu wamekuchoka. Sasa nikwambie kitu, usipojirekebisha nitakachokufanyia hadi wazazi wako watakuja kunifuata tena, nitakupeleka jela. Wewe kazana kufuatilia tu watoto wangu.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Umemaliza?
Nimemaliza. Hayo ndo.
Nilikwambia mama huyu mtoto yani huyu sijui ana lazi za ulimwengu.
Yaani mimi unanisukuma? Hivi wewe
Saa 8 mke wa mtu ndo unarudi nyumbani?
Saa 8 kwa kitu gani cha ajabu? Yaani mimi hili jiji lote mimi peke yangu ndo nimechelewa kuingia nyumbani. Alafu wewe nisikilize mwanamume, usinipande kichwani. Hauna mamlaka ya kunipanda kichwani wewe. Hebu jiangalie mimi na wewe tunaendana. Edo, nimetoka kwa wanaume wanaojielewa, wanaojitambua, sio kama wewe, wanaojua kushughulika ipasavyo. Sijui umenielewa vizuri? Hizo hela zako za matofali mimi haziwezi kuniweka mjini. Tuna mtoto, tambua.
Mke wangu, hizo pesa za tofali tambua ndio zimefanya mimi nikakupata wewe, tukampata mtoto wetu na mpaka leo tupo wote.
Acha ujinga wewe. Yaani kwanza na hilo swala la tendo la ndoa mimi na wewe sahau. Na ukitaka sana labda pesa.
Mke wangu, yani imefika hatua wewe kunipa mimi tendo la ndoa mpaka nikupe pesa?
Cha ajabu kipi?
Mke wangu, mbona unanifanyia unyanyasaji wa kijinsia?
Wewe nisikize nikwambie kitu. Nimekwambia nimechoka. Nilikotoka huko. Nimechoka. Pisa mimi nikalale. Nimechoka, ni pisa mimi nikalale.
Kwa sababu unampenda mke wangu, tavumilia.
Naam. Usiwe na shaka kabisa. Mwanamke mshampata. Ondoeni shaka, mambo yote nimeweka sawa.
Sasa baba mkwe, kitu kilichotuleta hapa mimi na mwenzangu Manyuka ni jambo moja ambalo nadhani unalijua.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Ndio.
Na nadhani tushaingia kwenye makubaliano tayari kuhusu binti yako.
Ndio. Ndio.
Sasa muda unazidi kwenda.
Ndio.
Sasa inakuwaje ile mipango?
Ondoeni shaka, nimwambie ondoeni shaka, familia nimeshaweka vizuri kabisa.
Kweli kabisa.
Familia nimeshaiweka vizuri na ina maana hapa mawasiliano kwa vile ninayo, muda si mrefu mimi nawapigieni simu. Mke ni wa kwenu. Mke amekukubali sana.
Nashukuru sana baba mkwe.
Hamna shida.
Manyuka. Bwana, nadhani umemwelewa vizuri baba mkwe.
Mimi bwana Kimeza.
Ndio.
Mimi niseme nashukuru sana.
Haina shida.
Kwanza sisi tumefurahi.
Sawa.
Lakini tu Tunaomba ufanye haraka haraka.
Ondoeni shaka.
Maana kijana ana ukwiru.
Mke wa kwenu. Binti yangu amewakubali.
Nashukuru bamkwe.
Mke wangu, binti yako anakupenda na ameshakukubali wewe kuwa mume wake.
Basi Bwana Manyuka, nadhani umemuelewa.
Mimi nimemuelewa, sina baya.
Nashukuru.
Tunashukuru bwana. Umekuza? Tunashukuru mtu.
Mrembo, bonge la mrembo. Mmemkubali?
Kile kio.
Mke mmemkubali?
Nimemkubali, haina shida, nimepitisha.
Asante sana.
Bunge limepitisha. Tuondoke bwana.
Sisi tunaondoka bwana.
Haya, nashukuru.
Ah, bamkwe.
Nashukuru.
Ah, kesho nitakuletea hata za chupa mbili.
Utakuwa umefanya jambo la bwana, nashukuru sana.
Wewe bamkwe wewe.
Ushamteka.
Rosalia, kwa tumetoka tuisheni, tumeamua kupitia kuja kusalimia rafiki yetu.
Asante.
Manake muda mrefu hatujakuona.
Asanteni sana. Vipi tusheni, mnaendeleaje?
Naendelea vizuri, tuna masomo.
Lakini vipi kuhusu kusoma, uliongea na baba?
Yaani babangu hataki kusikia habari za kusoma. Yaani yeye anachowaza kwenye akili yake ni mimi niolewe basi.
Kuolewa tena?
Anataka tena uolewe?
Anataka niolewe.
Sasa umri huo unaolewa nini? Oh, wow.
Sasa kwa nini anakufanyia hivyo tena?
Hata mimi sielewi.
Ah, ni mateso. Mbona nakutesa hivyo? Mbona ananyanyasa wewe na mama yako?
Hivi ajui kama huu ni ukatili? Huu ni ukatili wa kijinsia.
Tena unyanyasaji.
Yaani huo bado umri mdogo, sio umri wa kusema uolewe. Umri ni wa kusoma saizi.
Nikiongea naye kuhusu hili swala anaweza kunielewa?
Mtumie hata mama. Mwambie mama aongee na baba basi.
Najitahidi.
Nyie mnafanya nini hapa? Eh? Mnafanya nini hapa? Eh?
Baba wamekuja kunisalimia.
Usalimie, tokeni hapa. Tokeni. Tokeni hapa. Toka hapa. Ala. Kwangu mnapata nini? Ala. We. Nini hapa? Wanafuata nini hapa?
Baba walikuja kunisalimia.
Wanakusalimia nini wewe? Ala. Yo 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 yo.
Salama.
Jambo mama. Baba mwanangu.
Nilikuwa nakupeleka kwa Masai, wewe unajua.
Mke wangu.
Nini?
Chakula kiko wapi?
Yaani wewe.
Hamjapika leo?
Yaani unaniuliza chakula ni jukumu la nani? Wewe ulipoondoka uliacha hela chakula hapa ndani?
Mke wangu, si nimekuachia hela asubuhi.
Haki ya Mungu unachekesha kweli. Sikiza nikwambie kitu. Hiyo hela ulivyoiacha sio ya chakula. Nimeenda kulipa vikoba. Sio umenisikia vizuri? Nipe hela sasa. Sasa wewe umetoka kazini, alafu unakuja unaulizia hela, unakuja unaulizia chakula. Nipe pesa basi nikanunue chakula ndo ule.
Lakini mke wangu, si nimekuachia 10,000 asubuhi ndani.
Wewe.
Hela sina mke wangu.
Wewe utaniambiaje una hela wakati umetoka kufanya kazi? Hebu nyanyuka mimi nichukue hela.
Sijapata hela leo mke wangu.
Wewe nipe hela bwana, mimi siwezi kukuelewa.
Sijapata hela leo.
Wewe usinitanie, nipe hela. Nimekwambia nipe hela. Wewe utatoa wewe nipe hela.
Sina hela kweli mke wangu, sijapata.
Nipe hela, nimekwambia toa hela. Nipe hela. Nimekwambia nipe hela.
Mke wangu sina.
Nipe hela. Hivyo nipe hela.
Sasa ningekupa ningekupa mke wangu.
Nipe hela. Nitakunyosha. Nipe hela nimekwambia. Toka na wewe. Nipe pesa nakwambia. Mtoto anakuua. Nipe pesa. Nimeona mtoto alisikia. Nipe hela nakwambia. Nimekwambia nipe hela. Nimekwambia nipe hela. Nipe hela. Wewe toka.
Nenda ndani huko na wewe.
Nitakula nini mke wangu?
Uzi ni? Karibu mama.
Asante mama, habari za hapa?
Nzuri.
Hamjambo kabisa.
Hatujambo.
Maya mwanangu.
Ndio mama.
Nimekuja kukupa ushauri. Kuna jambo ambalo nimelisikia limenisikitisha sana.
Ushauri? Nakusikiliza.
Sasa mwanangu, hivi nimepata taarifa kwamba umefikia hatua ya kumpiga mwanaume hadharani kweupe kabisa. Umma utakutazameje au unakufikiriaje? Unafikia hatua ya kumpiga mwanaume, unamsachi pesa. Maya mwanangu, hizi tabia umezitoa wapi? Mbona kwenye ukoo wetu hizi tabia hazipo? Unamfundisha mtoto nini? Halafu sasa hivi mji mzima ni Maya, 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 Maya. Umekuwa tishio. Tabia za kijinga zote ziko kwako. Mwanangu, ndio malezi uliolelewa? Mbona unatisha hivi? Unafikiri mume wako anaacha kukupiga? Hawezi kukupiga? Unafikiri hakuwezi? Anaacha kukupiga kwa sababu anakupenda, tena anakupenda sana, anakupenda sana. Lakini kwa sababu ya kukupenda ndio maana unaona unampiga, unamfanyia vitu huko. Kwanza nasikia siku zingine nasikia unarudi nyumbani saa 7 usiku. Hivi we mtoto, mbona umeharibika akili? Mwanangu, haya matendo unayoyafanya mpaka na mtoto wako atafata hivi hivi. Unachokifanya leo ndicho unachomfunza mtoto. Kesho naye atakuwa hivyo hivyo kama unavyofanya wewe.
Mama bwana, mimi nimekuelewa. Ushauri wako ndio ufanyia kazi.
Sasa sijui utaanza kumlaumu nani? Si utajilaumu mwenyewe? Mama, mbona sasa hatujakufunza tabia hiyo? Nakuomba kuanzia sasa, mheshimu mume wako, mpende mume wako. Lakini hata pia ukitaka kugombana na mume wako, sio ugomvi wa hadharani. Halafu mwanaume huwa hapigwi kwa ngumi wala kwa mateke.
Mimi mama nimekuelewa.
Mimi naondoka, lakini nakuomba uzingatie haya niliyokuambia. Usipozingatia mbeleni yatakuja kugeuka.
Sawa.
Ndio mimi mwenyewe nashangaa tumeona muda. Karibuni.
Mzee Kimeza.
Ni mimi.
Umefika.
Karibu. Mshenga. Karibu.
Bamkwe.
Karibuni.
Saizi bamkwe.
Nimekuja kuchukua chenu.
Nadhani bamkwe kama tulivyokubaliana.
Ndio.
Na ile simu yako tusicheleweshe.
Ndio. Ndio.
Ndio hivyo misigayo. Fanya mpango sasa.
Nimlete.
Mlete muda huo. Nakubali sana shemeji. Shemeji.
Safi.
Safi sana shemeji.
Sasa naona miwani hii shehe. Iko vizuri.
Sasa lakini hii bwana ya mama ya macho.
Mwamu.
Mama Johnson,
Acha huyu ndani.
Mama, ewa mama.
Pole sana Rosalia.
Asante.
Kumbe kakangu ameoa. Mimi nilikuwa sijui. Alafu isitoshe ameoa binti mdogo kama wewe ambaye ilibidi saizi uwe shule utimize ndoto zako. Ina maana kakangu hajui madhara ya kuoa mabinti wadogo.
Lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Naumia kuona babangu ameniozesha wakati bado nina ndoto za kwenda shule. Na isitoshe, mume wangu kila siku amekuwa ni mtu wa kunipiga. Hata sielewi nifanye nini.
Pole sana Rosalia.
Asante.
Kila kitu kitakuwa sawa. Pole sana.
Nadhani umejionea mwenyewe.
Nimeona baba.
Mwanao alichokipanda ndicho alichokivuna siku ya leo. Wa makusudi tumejaribu sana kumuonya, kumkanya juu ya tabia zake, lakini bado habadiliki kabisa.
Na kiburi sana huyo.
Yaani alisikia hatua kijana wako ya kumpiga mawe mwalimu
Sana.
akiwa na marafiki zake.
Sana. Sio uongo, na viboko nimelitandika sana ili toto.
Wa makusudi we.
Yaani huyu hapo una mtoto kabisa.
Hivi ya kweli? Eh?
Yaani bonda sana huyu.
Eti wa makusudi ya kweli hayo?
Mshenzi kweli.
Kweli ni mara ngapi wewe unakutwa na vitu vibaya, bangi?
Kweli.
Bado haitoshi, binti Neila umekwenda kumfanyia tukio la kikatili, unambaka binti wa watu. Ni kitendo kibaya sana. Mama amehangaika sana na binti yake. Amekuja mara nyingi sana kushtaki hapa shuleni kwamba huyu kijana anamsumbua. Wewe wa makusudi, ni mara ngapi tumekuonya juu ya hiyo tabia?
Wewe si ujibu unaulizwa. Mbona mwana alivyokuwa na kiburi huyu?
Ongea.
Hali na kiburi toto lako.
Mara nyingi.
Ni mara nyingi, si ndio?
Mwalimu, kijana huyu ananiuzi, ananitia machungu, kunibakia mtoto.
Ni mshenzi, bora walipeleke yaani liende tu huko ndani.
Wa makusudi.
Binti wa watu unasubutu kumbaka, kumfanyia kitendo cha kikatili?
Mwalimu, nisamehe.
Nani akusamehe sasa?
Mimi siwezi kurudia tena, nimejifunza.
Hapana.
Ni ngumu.
Mama, mwanao mimi naenda jela mama.
Nenda tu. Hivi una habari kama baba yako yupo jela na yeye? Amekuja kuchukuliwa asubuhi leo.
Kijana huyu alishawahi kuja kwangu nikamshauri, lakini maneno aliyoniambia,
Mama, mimi sitaki kwenda jela kwa Mungu. Nimejifunza, nabadilika kuanzia leo walimu.
Ungekuwa utaki vile viboko tulivyokuchapa ungekuwa umeelewa.
Unakuja kujifunza mwanangu, ushaharibu wa makusudi.
Hata Mungu nimejifunza mama, niombe msamaha.
Eh?
Kaa kimya.
Nitaomba msamaha gani mwanangu mimi unategemea hapa? Nitaomba msamaha gani? Nimekuombea mara ngapi msamaha hapa shule mimi?
Hata usirudie tena.
Hapana.
Mama, naomba unisamehe.
nenda ukafundishwa na dunia.
Mwambie mwanao nisamehe, haki usirudie.
Si ndio unataka? Nenda dunia ikufunze.
Shule uliokuwa unaitaka mwanangu ndio umeipata sasa. Nenda kasome vizuri mwanangu.
Sasa
Ukitoka huko ushahitimu.
mama, kaa kimya. Kama masuala mengine ya kisheria basi utajua wewe na mwanao. Kwa upande wetu kama shule kwa kweli tumejivua. Barua yake hii hapa.
Nenda ukakutane na dunia huko.
Mama nisamehe.
Takufunza dunia.
Shule ilikuwa imeshamshinda huyo. Mwache tu aende tu huko kwa kupambana na ulimwengu.
Mama. Mbona mimi nikafunga mama yangu.
Unategemea mimi nifanyeje? Tuende wote. Nenda ukakutana na baba yako. Si ndio alikuwa anakupa kiburi wewe? Mmemuozesha mwanangu bado mdogo, unategemea nini? Tena wewe ndio ulikuwa unashangilia. Eh? Unakuja shule na kondomu. Unategemea nini?
Mama, naomba unisamehe.
Samahani. Okay.
Mwambie Leila nisamehe.
Afande amefika. Basi sawa sawa sawa. Basi madam. Nadhani atakuwa amefika. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kumchukua.
Mama, mimi naenda kufungwa mama.
Miss Galo, kuna makosa ambayo umeyafanya kwa mke wako. Umechelewa sana kumwanzisha kliniki. Huwa tunashauri mama mjamzito anapopata ujauzito tu kipindi cha mwezi mmoja anaruhusiwa kuja kuanza kliniki. Na cheki afya ya mama mjamzito, maambukizi ya ukimwi, Upungufu wa damu kwa mama mjamzito, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikampelekea hatari kwenye kipindi cha kujifungua, na maambukizi mengine kama UTI. Hivyo ulipaswa kumleta mke wako mapema kabisa kwa ajili ya kuanzisha kliniki. Sijui unanielewa?
Samahani sana dokta. Unajua ni kweli tumefanya makosa, hatukuwa na elimu hiyo mapema. Kama unavyotuona, mke wangu ndo mimba yake ya kwanza na mimi mwenyewe kadhalika ndo mke wangu wa kwanza. Kwa hiyo tusamee sehemu hiyo tumekosea, lakini nakuahidi kwa wakati mwingine hatujirudia tena kitu.
Sawa. Jitahidi kwa wakati mwingine isije ikajitokea hali kama hii, kwa sababu ni hali hatarishi. Unaweza ukampoteza mama mjamzito na mtoto pia, kwa sababu tu ya kutokujua. Unanielewa eh?
Sawa dokta.
Rosalia, isije ikajirudia hii hali kwa wakati mwingine.
Sawa.
Jitahidi kwa wakati mwingine ukipata ujauzito umuhimize mapema kabisa mume wako akuaishe kliniki.
Sawa dokta.
Sawa. Nitaenda kuwapa majibu yenu. Mpo tayari kupokea majibu yenu?
Dokta, samahani lakini hatuwezi kuja kuchukua majibu wakati mwingine au nikaja peke yangu nikaja kuchukua majibu?
Hapana. Kwa nini ufate siku nyingine na wakati umekuja leo?
Sawa.
Rosalia, upo tayari kupokea majibu?
Ndio dokta.
Asante. Majibu yenu yanaonyesha mna maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Sikia, nataka kujua huo ukimwi umepata wapi? Oh, niambie basi. Yaani pale nilikustai tu mbele ya dokta, lakini nimekumaindi kishenzi yani. Yaani usione kama nimekaa kimya pale. Stili. Nataka nijue ukimwi umepata wapi? Oh, niambie basi.
Mimi sijui.
Wewe tunaongea na wewe unajua wewe.
Mume wangu mimi sijui chochote.
Kwa hiyo ukimwi umejileta tu, yani umejiumba tu yani. Sio? Yaani leo unanieleza mshenzi wewe. Yaani wewe mwanamke nakuchukia, unajua nakuchukia. Yaani najuta, najuta, najuta sijui kwa nini nimekuoa.
Mume wangu nisamehe.
Nikusamee nini? Yaani kwanza sahau kama mimi nimeshakupa mimba, sahau kila kitu.
Mungu unanionea bure.
Kuonea sio? Nakuonea sio? Nakuonea eh? Tena. Niache bwana.
Kwa nini unamfanyia hivyo mtoto wa watu kaka wewe?
Sister. Nakuzingua ujue.
Hebu angalia katika hali yako.
Niachie bwana.
Vipi wewe?
Kuna mtu alinisaidia amekuoa.
Hata kama kaka, lakini anakuwa huyo. Kwa nini unamfanyia hivyo?
Sister. Yaani hii ni familia yangu mimi, sio familia yako.
Kwa mimi maswala yako mimi yanihusu.
Haya kuhusu.
Kaka.
Oh, jiachie sister.
Sasa ni mjamzito.
Yaani nakurukia vichwa vya mayele sasa hivi.
Fanya vyovyote.
Sijawahi kuingilia katika maisha yako. Asitaki.
Kaka. Mwangalie na hali yake yule mtoto wa watu.
Oh, kumbe nyie hamnijui ni wanadamu eh. Hamnijui eh. Ondoka bwana. Oya, jiachie. Jiachie.
Kwa nini unamfanyia hivyo mtoto wa watu?
Ya sepe bwana.
Kaka. Tambua huyu ni mjamzito kaka.
Yaani hapa kama daladala, ukishuka wengine wanapanda. Wewe vipi wewe? Kafu.
Ila sijapenda kaka mambo ambayo unayafanya hapa.
Achana na mimi.
Kaka. Ila tambua ulofanya ni kosa. Hivi uogopi jela wewe kaka wewe?
Kwani yale majengo yamejengwa kwa sababu ya nani? Si kwa sababu yetu.
Mimi mwenyewe nimekuja huku na matatizo huko kwangu. Nakuja huku tena nayakuta mengine haya kaka.
Hayo matatizo yako wewe tutaongea baadaye.
Maya mwanangu, unajua kama ndoa ni kitu cha thamani. Ndoa ni kitu cha thamani sana. Lakini wewe kwa kile ulichokifanya kimekuwa tofauti. Mwanangu, wewe ndo umekuwa bondia. Wewe umemzidi mwanaume, mpiganaji mwenyewe, kitu ambacho kimekuwa tofauti hata kwa majirani wanaokutazama wewe. Ni kitu ambacho Mungu hakipendi. Ni Mungu hapendi kabisa wewe kuonekana ndiye mkubwa, wakati maandiko yanasema mume ni kichwa cha familia. Lakini wewe mwanangu hujatii hicho. Siku zote mwanamke umtii mume. Wewe unyamaze kimya, ndipo utaona ndoa yako inaenda. Lakini mwanangu, kitu hicho usije ukatamani kukirudia tena. Ni kitu cha tofauti kabisa. Kumtii mume ni kitu cha thamani. Sawa mwanangu Maya?
Sawa mama.
Ni kitu cha thamani sana kwenye maisha. Usije ukaonekana wewe ndio bondia. Hapana, muheshimu mume.
Nimekuelewa mama.
Aya, asante kama umenielewa.
Sawa.
Aya.
Mimi nafikiri Maya alichokiongea mama umekisikia.
Nimemsikia.
Cha msingi ni kuelewa alichokisema na kutekeleza yote aliyokuagiza, sawa?
Sawa.
Hayo maisha ya vurugu sio mazuri. Mimi nafikiri Mr. Edo anakupenda sana, ndio maana hajathubutu kukufanyia kitu chochote kibaya. Kwa hiyo ujirekebishe na uache hizo tabia.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Bwana Edo na Maya, najua ndoa yenu kati hapa imepitia misukosuko mingi.
Naam.
Ninachotaka kusema ni kwamba naomba msameheane katika yote yaliyopita, na zaidi ya yote ni upendo. Maandiko yanasema upendo hauhesabu mabaya, upendo hautakabali, upendo huvumilia yote. Katika yote yaliyopita haya, ninaomba myafanye yapite kama upepo. Tukiamua kuchimba ya zamani kwenye makaburi ya zamani, tutapata vitu vingi sana. Kwa hiyo ninachowaomba, haya mambo msameheane, muyaache yapite, ili ndoa yenu iwe yenye furaha na amani. Mvunje msingi wa zamani, mjenge msingi mpya ambao mtakaa kwenye ndoa yenye furaha na amani, na watoto wenu wawe wenye furaha na amani. Mkifanya hayo, hakika ndoa yenu itastawi na kudumu. Asanteni sana.
Asante mchungaji.
Sawa sawa, asanteni sana.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Usijali mke wangu, nimekusamehe.
Mimi nadhani ni shetani tu alitaka kuharibu ndoa yetu.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia na nakuahidi nitabadilika, na sasa hivi nataka familia yetu iwe na furaha. Pia mume wangu.
Safi sana, vizuri sana.